Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Na hii ni Patreon special. So hii tunataka kuwa take back to ile siku tuliishia kwa launch ya Octo.
Mm.
Ilikuwa masaid za Emara Ole Sereni, si ndio?
Mm.
So this is more of a watch along. So yeah, so of course the setup of the place was ilikuwa somehow very beautiful.
Mm.
Mm.
Yeah.
So ilibidi tubaki tumefika hiyo area. Alafu tukameet watu kadhaa kama kuna nani jo, kulikuwa na
Mm. Antonio So.
Yeah.
Antonio Sol alikuwa hapo.
Mm.
Alafu unachekia msee, kuna msee hapo jo nilikuwa namconfuse na Njoro wa Uba jo. Karibu niende nimwambie like I
Yeah.
I like your show.
like your show.
Ama umedrop mtu hapo.
Sinajua. Yeah. So kitu fani ni nikadiscover msee mwenyewe ndio alimix album ya
Uh,
Mm.
nani ya Octo.
Yeah.
Yeah, yeye ndiye alimaster. Ni ilikuwa ni mixing and mastering.
Master.
Oh, okay.
Yeah. Huo msee ndiye alikuwa amedu hivyo.
Okay.
Of course vile tumeambia wasee jo, the setup was a beautiful.
It's beautiful.
Alafu hapo pia vile umecheki ni Zaka akienda kuchukua drink, alafu uka regret baadaye.
Just why, kwa nini? Because me, I think nilikuwa busy busy. I didn't know what was happening.
The next day, like, I had a massive headache, man.
Oh, ah.
Mm. Massive headache.
Yeah.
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 But hii pia ni place tuzaambia wasee jo, kama haujai kama hapa, kauna ka kitu, make sure umeenda jo.
Mm.
Hii
Mm.
Mm.
inaitwa ni Emara
Yeah, mara nilikuwa place
Mm.
Ole Sereni.
Yeah.
poa sana.
Hiyo view ya ni nini beautiful sana.
Yeah, National
Mm.
View ya,
Park.
Yeah.
yeah, si ndio ni ya National Park,
Mm.
Yeah.
eh? Hapa literally unaweza ona wanyama.
Yeah.
Mm.
Okay, hauwaoni, but yani it's a beautiful view. Alafu hata pia view ya highway, si
Yeah.
Mm.
ndio?
Oh yeah, highway hii side ingine sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Ukiwa hapo ndani,
Yeah.
Yeah.
view ya highway. Hii raya mnaijua jo, hii raya inaitwa nani, Matiba. Huyo msee.
Oh, hiyo yenye iko na jump ya
Oh yeah, msa nini?
Yeah, msee waga hiyo waga ni photographer.
Photographer.
uh-huh.
Alafu sasa budake
Mm.
Mm.
alikuwa mode starehe.
Ah.
Huyo msee.
Oh, eh.
So tuko namuonaga hizo maeria, but yeah.
Na inakaa mahenidon zimeshika.
Oh, my events waga zinamnai sana.
Eh.
Yeah.
Yeah, man. So
I think ana work nini ya hii nini ya Radio Africa.
oh, yuko The Star.
The Star, yeah.
Oh, na kina Mpashogram, I'm guessing.
So yeah, vitu kaa hizo. Yeah. So kwa hizi events zote huwezi mkosa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu of course watu wakiduigishoka hii tunahopigia tutavunja familia, so tunahope everyone. Kuna msee hapo anapita na kamera. This dude, we will talk about this dude.
Ah, yeah. Anapia kwa episode ingine we baadaye hapo.
Yeah. So kulikuwa na hiyo.
Yeah.
So hii time yote ilikuwa before now the actual event started.
Yeah. Mm.
Yeah.
So kulikuwa na time ya kutake photos.
Yeah.
Yeah.
Alafu kitu fani ni au mabouncer hakutuletea za ovyo, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
'Cause nilicheki ni kama mmoja wao alikuwa anatucheki ni kama tumepotea.
Yeah.
Alafu ni like before I think he said is bullshit. I don't know if someone spotted us.
Mm.
But
Yeah, I think he was gearing up to
I think it was Ruby. Ruby.
say it's a private function, because I remember much later on nikienda kwa bathroom pata pia walami wengine wawili wakitry kuingia,
yeah.
Mm.
wakaambiwa it's a private function.
Oh.
So I think nikawa wanaangalia mtu wanaona kaa umepotea wanakuja but I think they should just wait wasikie mtu anasema anataka kwenda wapi and then
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Because inakuwaga funny sana when you go to like an artist event and you have dreadlocks and the dude is judging you and you're like, this is a place for dreadlocks.
Mm.
yeah.
Najua.
Hapo
So
Yeah, at least.
hivyo ni Smalls, DJ Smalls, hiyo kitu iko hapo juu inaitwa Phase.
Zax, what the hell is going on hapo? Yo.
So hiyo ndio ime replace hizi needles tulikuwa tunaweka kwa turntable.
Oh.
Oh.
So saizi ni wireless, so
Kile
Yeah.
hiyo, yeah, hiyo ina communicate na laptop.
kipini.
Yeah.
Mm.
So basically badala ya kuweka needles unatumia hiyo Phase.
Mm.
Oh shit, man, technology is a biatch.
Okay. Mi hata
Yeah.
Yeah, Phase, the wireless controllers.
sijui, mi hata sikuwa nimenotice hiyo stuff. Eh.
Yeah.
Ni expe, nataka kuzibajetia but ni expe.
Eh. But una notice vile nilianza eh.
But once uko nazo unasahau stori za ma needles, 'cause needles zangu zimevunjika kaa zote.
Mm.
I had to buy new ones like 2 months ago.
Mm.
Yeah. Oh.
Zinakuwa stress kiasi.
Mm. Mm.
No, hiyo ni whatever jo. Yeah, alafu of course kulikuwa na warembo wa Hennessy.
Yeah. Eh. Eh, mazee.
Yeah, mi nilikuwa hapo nikitafutia hii and drink. Unajua, because there were no soft drinks. You know, this others didn't have a soft drink.
Eh.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
So
Pile event ingine you really had a hard time.
Yeah, pia tuliendaga ya TikTok pia.
Yeah, TikTok.
Yeah, pia kulikuwa the same bullshit.
Yeah.
Hakukuwa na soft drinks.
Aliitisha soft drink akapewa white cup.
Yeah. Waliniambia like that's the softest yani.
Yeah.
Yeah. So of course jusi ni mabuda at some point ilibidi tu kukaa chini.
Kaa chini.
Yeah, na
Kiuno mazee saizi haiko greased vizuri.
Yeah,
Zach, I don't know. Are you spotting someone there, ama?
yeah.
Eh?
Oh, nani je?
Zach, no, ni kama yeah, okay.
Ah, no.
Yeah. Siku hizi si ni mabuda je.
Alijitetea mapema tukiingia akituambia kuna mtu kwa hiyo kiti, so we were
Yeah.
Yeah.
like really trying as much as possible to stay out of our way.
Yeah. Yeah. So as we said, a very beautiful view. The only thing within Kenya ni ujinga. Kwa nini soil haijas, unajua inafaa kufunikwa, either tuweke grass hapo ama
Yeah,
Yeah, ama
ikuwe tu concrete jungle.
yeah.
concrete, yeah.
Because tuta keep the city clean, najua tuta create jobs.
Mm. Mm.
But say nini na of course kauja kuja Kenya for some time, you can see jo, that's a beautiful view.
Mm. Mm. Mm.
Expressway ya Uhuru iko hapo.
Lakini vile we becoming a praying nation, hii si space ya crusade.
Oh shit, yenyewe.
Na ingine pale.
Yeah. Alafu zako umecheki jina yako haiku nini, haikukaa for long.
Wapi huko?
Hiyo Zakayo mtoza ushuru washa move on.
Oh,
Umesikia?
Washa move on.
yeah.
Anaitwa Praying Mantis sasa hivi. Raya jo zinaza ovyo.
I got my name back.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Yeah, jo. So vile tumesema kulikuwa na drinks hapo zinakorogwa korogwa.
This guy owes me a drink cause aliniambia, okay, nilikuwa fascinated na I just wanted to know ana mixaje.
Yeah. Yeah.
Akaniambia wewe enda ukam na kumekia yako special.
Yeah.
Sijui kama alinisahau.
Yeah.
Yeah, after tumalize meals narudi ananiambia bro, hapa tumefunga.
Ukaenda. Yeah.
Hii dude ni vile tu sijui jina yake.
Oh, maybe, yeah.
Si unaona?
So maybe ni vile ulienda bila kamera sasa.
Yeah.
Alikuwa sha kusahau.
Yeah.
Of course pia one of the reasons tunadu event ni tunataka kukatia Hennessy. Hennessy jo wanafaa kujua iko nene jo, si ndio?
Iko nini? Unajua tumewarepresentia, I think this was the second time.
Yeah jo. Yeah.
Yeah. Yeah.
Alafu hii nini waga yao? Hii Moet waga yao.
Ah.
Yeah, I think bado ni ya Moët Chandon na.
Yeah.
Hiyo ni Moët Chandon.
Yeah, cause nilikuwa naisikiaga ni mostly ni Big L na Jay-Z walikuwa naipush sana, si ndio?
Moët Chandon.
Yeah, walikuwa na haipigi sana mpaka Jay-Z akaanzisha his own shit. Hiyo majuzi amelipwa ni $750 million.
750 mil na 24%
Dollars, eh.
Dollars for?
na 24% stake ya future.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh shit,
The fuck?
Sasa walikuwa wanatry kumcheza bana.
yani hizo wamtoi ziko lucky aje jo. Inajui blue, ni blue ivy.
Yeah.
Damn, watu wako lucky sana. So hii time yote vile tumesema bado tulikuwa tunangoja ya mzee mwenyewe Octo akuje. So MC alikuwa ni Antonio Sol.
Yeah.
So mlionaje MCing skills zake?
For me it tried. Me.
Alijaribu
Yeah.
Alijaribu because
considering, yeah.
Okay.
Cause mi ile kitu ilikuwa nini, it's a very small intimate space.
Yeah.
So ukiambia watu make some noise ama nini, not a lot of noise is gonna come out.
Yeah.
But bado alijaribu kuget watu wa react. Space ndogo ka hizo waga ngumu sana, waga very like it's, you need to play safe. Usiambie watu make some noise or nini, especially when unaona wako watu kaa 100.
Yeah.
Unajua hapo hivyo kuna wase wako shy, kuna wase usually want to be cool.
Yeah.
So it's very dangerous kuambia wase make some noise. Afadhali waambie wase wa clap.
Yeah.
Me I thought alikuwa anafuata tagline ya nini, Henny.
Yeah,
Never stop, never settle.
Yeah. Oh, so that's why he was not stopping.
Jana
He kept insisting we
nakumbuka
Yeah, you can't tell like
make some noise.
akigrab mic akasema anataka asengi ati ole sereni wajue.
yeah. Yeah, it's in a small space like this, it's very dangerous as an MC to use words like make some noise, because
Yeah. Okay.
Yeah.
No.
watu watanyamaza, not because they want to, but because wase wako shy, so hataki kuwa the loudest person there. Yeah, so
Ama it was too early because huko mbele hata tuko natakikana kuambiwa make some noise.
Yeah, mbele sasa kukiwa watu wengi.
You were like,
Yeah.
Exactly, yeah. But he's
Yeah.
ali hold down.
Yeah, So vile tunasema sana chiki hapa jo Hennessy nikaili nini in 1765, eh?
oh. Yeah.
Oh, okay. Na hii nini, hii setup pia nilifurahia sana. Hii setup ya roof, like the table, the seats.
Yeah, the seats.
Yeah, so considering that this one is just across your place inaitwa The Curve, hii place kwa imechapa sana. Huyu ni yule lawyer Unacheki raya iko na nini jo?
No?
Na suti.
Yeah, azi hii raya iko na hiyo ndevu refu.
Ah.
Kasko wrong ni lawyer fulani ule alikuwa na kati ya nani jo, alikuwa kwa news, amekuwa celeb juu ya manzi yake.
Eh.
Mm.
Kasko wrong manzi yake alikuwa ni Betty Kyallo.
Mhm.
Oh.
Yeah. So sijui nini. Alafu tutabonga juu ya raya, hiyo raya inaitwa Costa Ojwang. Huyo
Mm.
Mm.
dem pia amekaa naye hapo, tutabonga juu yake.
Yeah.
That will be a little bit later.
Mm.
Kuna watu pia nilikuwa nimeexpect at least kucheki,
Mm.
Mm.
but sioni kama alitokea.
Mm.
Of course our favorite dude yuko hapo.
Mm.
Alafu vile tumesema hii time sasa ndio Antonio Sola kaanza the MCing event.
Mm.
Mhm.
Yani the MCing.
Mm.
Alicheki hapo alibaki, aliinvite dem wa nini wa Hennessy akuja bonge.
Mm.
Mm.
Akuja bonge, yeah.
Mm.
Yeah, 'cause dem I think pia later kuna vile tulimcheki hapo nikafikiria kwenda kusema iko nene, alafu niko na
Yeah. Mm. Mm.
Kuna
acha tu tumwachie tu.
Wacha tu settle.
It's Octo Day, najua.
Eh, eh, eh.
So I think so vile tumesema kuna Njoro wa Uba hapo pia.
Mm.
mm.
Alafu siku hizi tunacheki vile si husema everyone comes to capture the moment, unajua.
Mm. Mm.
Because unajua sisi kama content creators it makes sense to capture the moment.
Yeah.
Mm.
And still normally what we do is tunafanyaga hii and ya suffer we as we enjoy the event, lakini kuna raya hapa amepata si nini, lakini full time wana capture tu, and then at some point wataenda wa delete, unajua, so you don't enjoy nini.
Ah, check it, dude. Eh.
Mm.
So kuna hii raya moja ile tutabonga juu yake leo. I think it's too soon to talk about this dude, eh?
Mm.
Yeah.
I think nani akishatokea, ile time Octo ashatokea kwa stage tutakuwa tukibonga juu yake.
You get it, eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah, sikuwa na mse alikuwa amevaa nini ya Hennessy.
Kuna msee amevaa heni?
Oh. Yeah, kuna mse amevaa Heni hapo.
Mm.
Kuna mse wa Manchester United.
Okay.
Mm.
Kuna Njoro wa Uba still.
Mm. Okay. Kuna mwafu na Kajitombe.
Mm.
Yeah. Lazima tungerepresent ya Kajito. Yeah, za kumbe ulikuwa na capture the moment.
Pia mimi lazima.
But si ni ma content creators, so si ina make sense.
Yeah. Yeah.
So event.
Okay. The women were fly as well.
Yeah.
Yeah, hapo hivyo.
But nani jo anaitwa nani? Ruby alikuja kuharibu jo.
Eh, Ruby.
Maze.
Because unajua ati the ilikuwa dress code
Mm.
Uh-huh.
ilikuwa inafaa kuwa summer.
Summer, yeah.
Sama.
Yeah, so Ruby alikuja hapo jo ameamua kama hauna bibi leo unakonda.
Eh.
Kama uko na bibi pia itabidi ujiulize maswali. So niko sure kuna raya ziko zinajiuliza maswali hapo.
Maze. Yeah. Mm. Ini ile era ya bro code, eh? Yeah, iko tu hapo na kamera, yeah.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ni Saboki ama nani?
Yeah, oh, Isaboke iko hapo 'cause kuna later in the nini tuli end up tukibonga na yeye.
Yeah. Niko tu hapo tu. As in, okay.
Yeah,
Yuko hapo na white kwa crowd.
Na watoto nimemchekia.
Yeah.
Watoto wa nini mliwaonaje? Watoto wa Hennessy?
Hey, you guy. As in, unajua siku, okay.
Ile shida mi huwaga tu nayo mwafu ni vile mi hukwambia mi hujudge sana like age yangu ikicome to madem kao, so nilikuwa naona nikaa
Yeah. Ni watoi.
kwangu ya.
Oh, okay.
So I was trying to stay away, but nitakuonyesha mahali macho zangu zilikuwa zina nini saa zote.
Baadaye.
It's coming up.
Yeah, it's coming.
Yeah. But saizi ndio ira inaitwa Octo ikaingia. Sasa raya hata haifungi shati.
Yeah. Ilikuwa si ni summer sasa.
You guy sawa, si ndo tuko tunajua you guy.
Yeah, ilikuwa ni summer.
Eh?
And this is now where it got interesting with this dude. Kuna umse nani, Ian anashinda kigrab ile yuko na kamera.
Mm.
In a few seconds mtamuona. That dude is like a very interesting, in quotes, filmmaker,
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
because he does not believe in taking still shots
Mm.
Mm.
ama a still video.
Mm.
He's a never stop, never settle
Mm.
Yeah, yeah.
cameraman.
Constantly running around
Yeah.
Si ndio jo?
doing zoom shots like manually, like unajua kuna zile vitu hufanywa na robots,
Yeah.
Mm.
anajaribu kuzifanya na mkono.
Mm.
Yeah, so msomona amepita nayo kamera. Huo msee hakutulia.
Eh, hakutulia.
Ilifika level sasa Ian ilikuwa inabidi arushe kamera juu ndio avoid raya. 'Cause ilikuwa inakaa ni
Maze.
Yeah, kumfilm
kama tumekuja kumcapture jo.
Yeah.
Yeah.
like
Kuna time ilienda kuchukua shots za viatu za nani? Za Octo.
Octo. Yeah.
And that dude was nimeona kwa hizo viatu you guy. Ngara shuka kwa stage bana.
Huyu msee alikuwa unamuona, ana move, anakuja jo.
Check.
mm,
Yeah, jo.
Check.
'Cause shida ya nini, sisi kama tushadu film, shida ukimove too much, at some point it stops being interesting.
mm,
Check hata ako hapo.
Like even when you're editing it, Yeah.
Stepping on me.
And then when you, especially when you're in a venue like that where you have to have regards for other people also filming, huwezi kuwa una move that much.
Yeah, una move hivo.
You can just make some calculated moves and then
Yeah.
Yeah.
baadaye kwa post zile vitu zote unatry kufanya hapa ziko possible kwa post.
Yeah, unaweza baki umezifanya. Yeah. Alafu of course hapo saa kwa stage Octo alikuwa joined na dem anaitwa Lisa Oduor.
Yeah.
And I think ni Lisa Oduor Noah. Yeah, kwa jina ingine jo complex jo.
Mm.
So dem ndio alikuwa like the first kuperform. Hii time yote na feel kama energy ya Octo ilikuwa off kiasi.
Mm.
Like tukianza nikaa alikuwa amekam amerelax.
Yeah. Yeah.
Alafu pia I guess ni vile alikuwa amesema alikuwa anataka kama ma guest artist ndio washine.
Mm.
So madem they did their thing.
Yeah.
Yeah, they did their thing.
This girl can sing, anaitwa Lisa Oduor.
Yeah, Lisa Oduor.
Alafu I think pia alisema yuko na albums tayari.
Mm.
Hiyo ndio kitu moja ile sinini za kuko na any of those akina Apple whatever. Ucheki alikuwa na album inaitwa nini? Kwanza alishinda akihype sana. Nikasema nitacheck alafu baadaye nikabaki nimesahau.
Oh.
Yeah, but sasa talking of fashion, hii trao ya Octo, sisi we are too old for this, eh?
Okay.
Yeah.
Hii ni Ian. This is Ian's.
I see. This is not even me.
Yeah, this is just Octo, eh?
I've never been that flashy. As in, mwaga curious, nitachukuliwaje huku nje.
Yeah. Yeah.
Maybe I can be paid to wear like this.
Yeah.
Lakini si ati nichukue curtain alafu
Kitu fulani ni utacheki maybe one day tukiwa na Octo nasikia mtu amejua ilikuwa ni Balenciaga.
Mm.
Unajua wagani raya ya ajabu.
Yeah.
Na unaweza pata ni moja hizo, sitajua.
Yeah.
Hizo vitu ma Balenciaga manini.
But alikuwa dressed na bro yake.
Oh, alisema alikuwa dressed na bro wake.
Nilisikia akisema hivyo akimshout out way later huko mbele.
Yeah.
Lisa Oduor Noah.
Yeah.
Yeah.
Yes.
So
How did you mlichukulia J band?
yeah, the band was good. The band was really good.
Ish. Was good.
Kwanza when they go on that rock ish.
Kwanza this dude I met him, nikamwambia like, mse wako na guitar.
Yeah. Msoga kamseka Congo. So mse iko na guitar. Yeah, waga mseka Congo.
Nilimwambia may your talent never die.
Two albums.
Yeah.
Yeah.
Oh.
I just had to give him his flowers.
Yeah, so vile tunasema uli Lisa Oduor kona, hizi ni album zote? Ama hizi ni gani? Oh, hizi ni singles.
Single album 2020.
Oh, so iko na album ya 2022.
Mm.
Nikaa iko self-titled, ni jina tu yake.
Mm.
Yeah, so iko hapo. Yeah, so mzabaki mmemcheck out. Udem alibaki amewakilisha. The band was crazy.
Mm.
So that was also a good thing.
Yeah. Yeah.
Alafu vile su criticize Zuchu, she didn't pull any Zuchu shit.
Mm.
She actually
Yeah, yeah.
Aliimba.
performed.
Yeah.
Because hiyo bullshit ya kina Zuchu jo nashindwa nayo. Ile I think ilifika level mpaka sasa nimeshindwa kumsikiza after kuona haezi perform live.
Mm.
Because as a vocalist I feel like that's so important. Like if people are coming to watch you.
Ah. Yeah.
Alafu
Ameachana na mse wake.
nisikia kitu kaa hiyo. But ile ilikuwa tu ma publicity za kipumbavu.
Mm. Willy Paul, ni Willy Paul ama ni nani? Yeah, Willy Paul tayari asha
Yeah, asha offer. Asha offer.
offer dick indirectly.
Ile raia offer. Ile raia offer dick yani.
Asha pose the dick.
Yeah. Alafu unajua kitu fulani ni tayari yeye ni msafi. Yeah, hiyo raia waga ina offer.
Yeah. One of the places my eyes were
Yeah.
Where?
zilikuwa zikirandaranda ilikuwa hapo.
Huyo ni bro ya Octo huyo, si ndio? Huyo msee amevaa blue.
This one.
Kasco wrong. Ile time akimshout out.
Hapo.
Oh, this one.
Ukinini vizuri kwa video utaona macho yangu ikienda hapo sana. Juu chini alikuwa amevaa vizuri.
Actually, hata tukinini,
Yeah.
because everyone alikuwa na watch you dem, wewe ulikuwa
What green?
Ah.
unamwatch.
Yeah.
Si nikipan hivi kamera, si unajua sio na praise udem.
Yeah.
Then nikifikia kwa Zack, Zack ameangalia udem mwingine.
Yeah, nashindwa hizi ni gani?
Oh, ndio ulikuwa unanimulika.
See, nimenotice sahi.
Yeah.
Unajua sahi ndio unaonanga at least details.
Ah.
Yeah, 'cause ile time una try ku capture in as much nini as possible, eh?
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, oh, okay.
Na hii time yote nilikuwa najaribu pia kuhepa huu cameraman.
Hiyo ilikuwa battle. Ilikuwa so funny kuiwatch from huko nyuma.
Mm.
Kwa sababu chekio msana shinda anatokea hivi, ame nini.
Hii raha ilivurutwa hapa ni nani? Although ilikuwaga almost Valentine's, but ili represent.
Yeah, this dude, eh? Yenyewe jo.
Yeah.
Yeah, so ja ngoma yenyewe ilikuwa ni adwa woi morwako Long marachar. Unajua long marachar we.
Nini, what?
Long ni trao.
What is char? Eh?
Alafu rachar ni white.
Oh.
Unacheki ile jina ulikuwa unasema jina zetu make sense. Unacheki long.
Cha.
Hiyo ni kitu naweza taka kujua. Kwa nini trao na kijaka huitwa long? Yeah, unajua like
Kichaka ni sounds.
it's a long one.
Like
Oh, yeah, kwa zingine ni shorts.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni long.
Lakini short ni tu suruali. Hiyo tuliiba tu kiswa. Yeah, but hii long, because I think there's an extra O. I'd want to know how that happened.
Okay.
Suruali.
Yeah. So after Lisa Oduor, I think pia the next dem alikam ni dem fulani inaitwa Wendy K.
Yeah, hapo.
So Wendy K ni dem tushaibongaga juu yake, but story yake at that time haikuwa like a good story, if because I'm hoping I'm not making a mistake.
Mm. Mm. Mm.
But yeye alikuwa na some drama na some rugby dudes.
Mm.
So like some rugby dudes alifanya zikajailiwa.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Mm. Mm.
Alafu kitu ilifanya story yenyewe ikatushtua ni kuna time ilikuwa like one of the rugby dudes tried to pay someone to go and take her out.
What the fuck?
Yeah. By take her out mean
Yeah.
Check her out.
najua 6 feet under.
Like silence.
Not dinner.
Yeah.
For real.
So that was some scary ish. I've never followed up to know what happened to them. But after that, any like level of innocence I thought you had disappears.
Mm. Mm. Yeah, exactly.
But it was one specific, like there were two dudes who'd been charged.
Mm.
One guy is the one ule story yake ilikuwa nini. Of course, ye mwenyewe niko sure hawezi taka kuwa associated with that.
Mm.
But she's a cool girl. I think alikuja time tuko tunadishi.
Mm.
Yeah.
Alibaki amepitia hapo.
So ile kitu wako wanajua, si nikwambia there are a couple of people my eyes were like nini. So akikuja, yeah, so
Eyes of the tiger.
Yeah.
akikam, alikuwa moja wao, lakini saa alikam vi friendly sana, sikuwa nataka kukuwa hostile.
Uh-huh. But you are the assassin.
Sikuwa nataka kukuwa hostile, so ningeharibu kila kitu.
Yeah. So as the assassin has to shoot his shot, eh?
Yeah, you have to shoot your shot, man.
I was like, acha itulie tu.
Yeah. Yeah.
Tutakutana tu kwa hizi streets.
Okay.
Yeah. So ilikuwa nini?
Mm.
So kikam to story yake we premature ejaculated bana, 'cause nacheki bado, oh, nani uko kwa stage bado.
Octo.
Mm. Mm. Nini?
Oh yeah, 'cause alidu ngoma moja yake, alafu ingine sasa yenye iko kwa album ya
Mm.
Oh,
Octo.
Mm. Mm.
Yeah,
yenyewe sasa hizi ndio
Yeah.
so yeah.
walikama wamenini.
Yeah.
Yeah, oh.
Yeah, moja ilikuwa collabo, moja I think ilikuwa solo.
Hey, hii ngoma ni bamba sana 'cause ira yawaga na hii nini inakuwaga na this phrase.
Mm.
Nini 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 Golgino, Golgino, Golgino nitoa hiyo kitu. Lakini unajua vile usema hiyo Golgino. Unajua ni kama vua ako kangodha jo.
Girl.
Golgino.
Okay.
Kitu hiyo ni mama nayo ni vile yu.
So the first one ni request, the second one ni kuinsist.
Yeah. Yeah. Yeah, hiyo Golgino. So hiyo nini waga imenibamba sana. So nachiki best ya Ian vile ana swing jo.
Okay. Bado ako hapo. He could hit someone, but mm.
Swing na camera. Yeah, this dude was moving. Yani mpaka mimi funny enough vile nyinyi mnasema never stop never settle, which also makes sense.
Mm. Mm. Mm.
But mi kwangu ilikuwa Johnny Walker.
Mm. Mm.
Keep walking. Keep walking.
Oh, he was on Johnny Walker.
This he kept walking.
Eh.
Like there's no single point when I saw him.
Mm. Mm.
Kuna time alienda akachoka for some time.
Yeah, you would. Mm.
Then after achoke, I think he took like whatever, like a short break, came back to the same bullshit. I'd want to see the footage that he got.
Sasa vile alirudi, alipanda kwa stage.
Yeah, oh.
Guy, this guy.
Oh, okay.
Mm. By the way, hii album inaitwa Lamu Nights, eh?
Yeah. Yeah.
Mshaenda Lamu?
Mi sijaishaga Lamu.
Same here.
Mm.
We ushaenda?
Ah, yeah.
When you used to nini white meat, eh?
Nah. Yeah, when I was prescribed white meat.
Yeah.
So it's a nice place, maze. It's quiet and chill. It's clean.
Yeah. And then there's a place where 'cause kuna
Mm? Kuna privacy.
Ni ile, ni hizo
Ingine?
place nasikia.
wagajo za Italians.
Mm?
Ama which one is the one for Italians? South Coast, Malindi.
Malindi. Wamejaa huko.
So hii inafaa kuwa basi ya the other guys.
Yeah. This is like 5 hours from Malindi.
Yeah.
It's far.
Alafu kuna ile point lazima mtumie boats, eh?
Yeah.
How long? The boat ride is how long?
Mm. Like 10 minutes.
Oh shit. And you're given a life jacket.
Na ni ile speedboat. A life jacket, yeah.
Oh, okay. Oh, it's speedboat.
Like you have to separate with a part of you to get to Lamu because ukiekwa kwa speedboat Juu mkiwa kwa iko hizi nini za kawaida, mtakawia sana.
Yeah. Oh.
Ni kaka distance.
Yeah.
Yeah. And
Alafu hiyo place washaisema kama kuna wanyama wa pori wa maji.
yeah.
Yeah.
Of course.
Yeah, there are sharks.
Hazikosa, hazikosa.
There are kuna shark huko, you guys.
Shit, kuna shark.
Sharks lazima zikuwe huko.
Damn.
Lakini hakusak.
So hata life jacket haiwezi kuokoa.
Lakini hakusak, yeah.
Yeah. But sasa inamaanisha life jacket haiwezi niokoa.
Yeah. Ni ya kubuyia time.
Yeah.
'Cause unajua pia sharks place kuko na a lot of nini disturbance. They try to keep off, yeah. So yeah. Yeah, so
Yeah. So this is vile tulikuwa tunasema Wendy K.
Yep.
I think your K stands for Kerubo. So inamaanisha she has IkoNini in her blood. Yes, unajuaga tu ikikam to the Kisii nation.
Okay. Ah, yeah.
Waga tu iko Iko Nini.
Yeah.
So Octo alibaki amemu introduce and then she held her own.
Mazee.
Yeah. Alafu dem mwenyewe unajua pia anajulikana like in the for like performing a lot of live shows.
Ah.
Yeah, because that's how like a lot of Kenyan singers right now are honing their skills.
Okay. Yeah.
Yeah, ama ni ile phrase nataka kuitumia vibaya. That's how they cut their teeth.
Okay.
Kucut teeth. Unajua hiyo phrase?
Mm-mm. Naisikia for the first time.
Hamjua hiyo phrase ya kucut teeth? Nini watu si nini mpaka walikuwa na ngoma inaitwa hivyo.
Enlighten us.
Yeah.
Wanaitwa nini? The last album, if I'm not wrong, ya Dilated Peoples.
Yeah.
Kulikuwa na ngoma inaitwa cut something, cut the teeth ama cut teeth. So it basically means where you either msimzangalia like what's the meaning of cut teeth? I think it's either where you hone your skills ama where you get your experience ama something like that.
No.
Yeah. So this girl is known for performing. Like she does a lot of stuff with a band and live performances, because that's how you become good. Najua. Alafu now you're able to perform with bands and now you can't pull that Zuchu shit. Because that Zuchu shit, yeah, cut your teeth.
Cut your teeth.
Eh? What does it mean?
Wanauliza ni cut your teeth, eh?
Hata ukiandika cut teeth, I think itatokea. Yeah, but it's something that means either improving your skills ama whatever.
Okay.
Yeah, like one of those. So yeah, hiyo internet yenyu ni mbaya hivyo.
No, I had connected it to.
Yeah, oh, okay. So hii time yote vile tunasema Mr. Octo kuna vile alikuwa anaacha hawa nini ndo wanashine like they'd yeah, and one of the reasons why we are not giving you the sound is we don't own the rights to the sound. Na tuna nini, tuna respect intellectual property, because a lot of bullshit has been happening even with IkoNini content. We can't get into it, but kuna like a lot of bullshit happening ile watu wa respect intellectual property.
Get one's first experience in doing or learn early in life, as in cut my teeth.
Yeah.
Oh.
Yeah. So I think that's where she cut her teeth. Najua ikikam to stories za kunini. Yeah, but hii dude, kitu moja ilinibamba nayo ni ilikuwa imebambika kwa stage yani.
Yeah.
Yeah, he was actually having fun.
Yeah.
And the band was also having fun. I didn't feel like any of them. Alafu you saw like one of the band dudes didn't have shoes on. Oh, no, hapo.
Eh, huyo mse
Oh, saini ana notice.
Omsava nini hicho?
Saini ana notice.
Yeah.
Yeah.
Like oni mse ana trust sana chini.
freedom.
Mu ogopa tu chini na expect machupa na expect like I'm this, yeah.
Msumari ni like
Unaweza kanyangwa.
Yeah. Like I'm one of those very paranoid people. Ama hata unza slide. Mtu amemwaga ka drink hapo, you land on your ass and then now you have to, yeah.
Mazee.
So there was that.
Okay.
This chick is pretty.
Mazee.
Yeah.
I was and actually Mofa Kibonga niko like, I need to do more summer events.
Yeah. This is one of those where you hope your wife is not watching, eh? Ama utasema ni kazi tu.
Yeah. No, ni commentary.
Kazi ni kazi tu.
Ni comment.
Pod.
Unajua ni commentating.
Yeah.
Yeah.
Because even that dude doctor, alafu unajua Octo represent ya number 8 so much that, do you know I had to literally count that shit on his head? Like, are those things 8? You can notice they are more than 8. Notice, this dude is number, yani ni number 8 down.
Yeah. 8 time. 8 time.
Yeah, like everything has to have 8.
8, yeah.
Yeah. Hii siku haikuwa 8th of Feb. I think it was 8th also.
It was 8.
When we shot this shit.
Yeah.
Just check the date. Because see last week.
Let me check 'cause yeah.
Like by the time we are recording this, it's not last week. Si wiki ya Valentine, because Valentine was on a Tuesday.
Okay.
This was on a Wednesday, ama?
Do I even remember? Memory yangu imeanza kuwa worse than yours.
Yeah, kaya yangu.
Worse.
But hiyo video, yeah.
I think I took a photo.
Just check it. Yeah, it was on 8th. This dude does everything yake ni 8th. Hakunaga sijui what or what. That's a, yeah.
Shit.
Si ilikuwa 8th, you know?
8th.
Yes. Everything has to be 8. Like without 8, hiyo niyo ni yako. Just wait.
Maze, 'cause hata hii event ilianza some few hours to 8.
Yeah, you see. Like that's how much it is. So I think the event, the only reason walianzisha mapema, maybe ilianza 6 or 8 ama 7 or 8.
Mm. Mm.
The reason walinini because they wanted the sunset. So I think maybe it was 6 or 8. I don't know.
The feel, yeah. Mm.
I don't know what time that was.
Mm.
But so hapa I think at some point iko karibu ku invite yura inaitwa Costa Ojwang.
Mm.
Yura ilibaki imewakilisha because I feel like at that moment that's when now the energy changed kabisa and it became a very like energetic show.
Mm. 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 Mm.
But I think alibonga juu ya kuna raya inaitwa ni Tito wa Githomo.
Mm-hmm.
Yeah, I think hapa alikuwa anabonga juu.
Yeah, mwenye majuu, si ndio?
Yeah.
Yeah. And they did a song together.
So the dude couldn't show up.
Mm.
So as you can see, the cameraman just kept passing. Iko karibu tena kupass mbele ya nini.
Mm. Mm.
Yeah, so kulikuwa na hiyo, but pia lazima to shout out Hennessy tena because they really budgeted.
Mm.
This was like
Mazee. Mm.
I think hii ni ile time alikuwa anadu nini, Banko Tuch.
everything was perfect. Yeah.
I can even see the rhythm.
Mm.
Yeah.
No, I think ni hii
Oh.
Alando pire eh?
ngoma ya nani? Ni ngoma ya Umso wa majuu.
Mm.
Mm.
Eh.
Yeah.
Oh, okay.
Oh.
No, you see if the crowd is going wild, because I think kila msee mwenye alikuwa featured kwa hii album alikuwa na special invites za mabeshte wake pia.
Mm. Mm, mm. Yes. Mm, mm.
So managers wa huyo Tito wa Githomo, they really represented.
Yeah.
Mm.
Wow, yeah, because I think kuna hiyo time alikuwa na represent here.
Mm. So it's either this or Banko Tuch.
Me I can,
Anyway.
Mm.
you see.
Mm. Because Banko tuchika siko wrong at ile time nini, I think even Ian, if he panned out alinipata hapo niko Banko dude, amera Banko dude. Yeah, nilikuwa hapo jo. Nikishindwa kanaendaje jo.
I think ni hiyo anani wa majuu.
Yeah.
Yes, because sinakumbuka ninja zake zili akina Isaboke hapo.
Oh, okay.
Yeah.
Mm, mm.
Mm.
Yeah, 'cause ilikuwa nini poa sana. But alafu saizi vile sana cheki akajua alikuwa kashaanza kudisappear, eh?
Mm. Mm.
Like it was starting to get late, and at this moment, oh, I think before ile kitu watu wajui ni before ndio nakumbuka Antonio Sol alisema jua kukuwa na hard drinks, alisema soft drinks that is, alisema dishi iko.
Mm.
Then I went to that room, naangalia hivi naona there is no one. Yeah, but then a certain lady started going round giving us ni meal passes.
Yeah. Oh, yeah.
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 Yeah, mi lipo yangu na Zack. So I don't know how many Zack had in the pocket.
Yeah. Zizi walikuwa wanapatiana zile za they had to count.
Because alikuwa anajua,
Mm.
Yeah.
yeah, vile tulikuja, and then for some reason she thought I was Mwaf.
Mm.
Yeah. Oh.
Okay.
Wako na cheki saa zote kwa mimi ndio walikuwa wananiambia, "Mwaf?"
Yeah. Oh.
I was like, I was no, Mwaf.
All right, all right.
Oh, yes, could notice me.
Like, yeah, so if you had any credits over there, you might have taken them.
Yeah. Oh, yes. Yes, yes, could take. Yeah.
Okay.
Alikuwa nafikiri mi ndio Mwaf, so
Mm, mm.
Mm.
ndio maana hata hizo meal cards
Oh, hiyo ndio time wanapatiana milk cards, I think, si ndio?
yeah.
Yeah, I think hiyo ndio time.
Oh, okay.
Yeah.
Mm.
Chekio dem pia alikuwa hapo na some summerwear kashot hapo rosafi.
Mm, mm,
Yeah, na kina Isaboke alikuwa amebambika mbaya.
mm. Wife akiwatch, I don't think I'll make it to the next event.
Yeah.
Yeah. Maybe nikiwa na perform.
Yeah, 'cause watu walikuwa dressed in summer.
Yeah.
Alafu watu wako majuu kama wanashindwa kwa nini tunasema summer. Like Nairobi is hot. Nairobi is so hot that it reaches a level you have to choose between mosquitoes ama heat.
Mm. Mm.
Yeah, one has to like deal, yes.
Hit. Mm.
Yeah, one has to hit you. So na nini kani mosquitoes.
Yeah.
Alafu ira inaitwa hiyo ni kwa samaki nini? Kabete hakunaga mosquitoes. Like how
Mm-mm.
Even
lucky are you?
Hakuna. Mm.
Yaani unaweza lala tu bila
Yeah, bana.
Ukisikia
net.
Yeah.
'Cause mi hiyo ndio kitu mi nimeshindwa.
mm.
And windows open.
Mosquito net imenilemea kabisa.
Mm.
Mm.
Can't do it.
Mm.
Yeah.
Plus mi hufikiria Mosquito pia unisumbua sana, not time ya kulala so much, ni pia time umekaa kwa living room. So utakaa kwa living room na net?
Yeah. Yeah.
No.
Yeah.
So hiyo net waga ile kitu nataka kuinvest on ni zile madirisha za nini,
But yeah.
Yeah.
some magnetic, like for blocking bugs from getting into the house.
Oh yeah.
Yeah.
Mi huziona kwa this Chinese Instagram accounts.
Ukichekia, yeah, hata ukiangalia wale wasi I hook you up.
Mm.
There's an uncle of mine ni nini, yuchukuaga hizo matenda za malodge.
Yeah, yeah.
Unajua lodge, unajua you can pay 200K alafu umwe na bag, so yeah.
Yeah.
Kwa hizo vitu zake za construction anakuanga na stuff za
Za kublock, eh? 'Cause I saw that a lot in Dar,
Yeah. Oh.
Yeah, hata Arusha pia nilicheki time I was there.
kwa Arusha and Dar kwa bro wangu.
Mm.
So kuna window, hiyo window ya glass, and then kuna window ingine
Mm.
Kanetish.
inajifunga hivi, iko na net.
Yeah. Oh.
So unaweza fungua hiyo window ingine, alafu ingine unaifunga hivi. No bugs are coming in.
Oh, that's good, man.
If not that, give your MCA a call, 'cause hizi vitu unajua zinaendanga place kuna nini, stagnant water.
Eh,
Mm, mm.
Sana sana mitaro, sijui wapi
huyu ni huyu.
Mm, mm, mm.
ziko tu, ni something that can be solved so easily.
I think MCA wa nini wa South Sea anafaa kuwa like ni Msomali fulani.
Yeah.
I don't think he like,
Anaweza jua hata what mosquitoes are.
He needs water.
atakuwa like, hey, that's your ish. Deal with your ish. Najua like the residents have other ish to worry about.
Like, where I come from, there's no water.
Yeah, so I don't think anaweza nini nayo.
All right.
So hapa I think sasa Okto alikuwa tayari ku invite Costa Ojwang Kaskorong. Vile tunasema that dude ended up like changing the whole vibe of the show. Alafu kitu ilikuwa interesting ni alikuwa anasema alimit huyo msee ni he's an artist, ndio ni msee uchora. So the first time that they met, the dude was like, apart from nini kuchora, I also sing. And then I think maybe he did something for him kidogo. Alafu now he invited him. Alafu I think another thing pia Okto alisema ni he had like a lot of beats that he sent out to the artists, and then he asked them to choose. Yeah, unakumbuka alisema kitu kama hiyo?
Yeah.
Yeah, akawacha. So kila mtu alichoose like what they were vibing with.
Yeah.
Yeah.
Na hata place watarekodia alisema si ni dem gani alimwambia, "No, just send you the first one."
Yeah, Lisa
Yeah, ule dem alisendiwa, alifaa kurudisha vocals, akarudisha kaa iko mixed kila kitu.
Alimwambia, no. Yeah.
Ah.
Yeah, kuna kuwaga na hizo za nini. Yeah, like an artist knows how they want to sound. Ye na producer wake, alafu wanabaki wamefanya hivyo.
Yeah.
Yeah, so vile tunasema like at some point the energy in this ish ended up going wild. Omse vile mtu kishajua mtu ndio mtu muona kila pahali. So mse anaitwa Costa pia ameappear kwa album ya Okello Max, I think on 2 songs. And but my best song hapo ni ngoma ingine ya Kikijaka inaitwa Kinda Piny.
There you go. What is Kenda?
Yeah, and it's Piny is country. Yo Kinda Piny. Sikumbuki, yani sijaisikiza. I like the song so much, but ile kijaka iko hapo. Hey, that dude nani, huo Okello Max uko na kijaka kaya Muki. Unajua Muki waga on some deep Luo shit. Yeah, mi unajua nakuwaga ile like I can communicate lakini sigetigi.
Ila kuomba maji.
Yeah, kuzio raia waga natumia, kuna word moja nisikia Okello Max anatumia, thoth.
Yeah.
Thoth inamaanisha a lot. Unajua like a lot of stuff like yeah, and getting him a thoth. Like dude man, like all my days on earth sijaitumia thoth.
Yake ni ya kuomba nyese. Do you know how hard it is kuomba nyese like in your mother tongue?
Yeah.
Because all words just sound nasty.
Zina sound nasty, yeah.
So like kuicoin ni kuattractive kulure the opposite sexes.
Yeah. So ndio raia inaitwa Costa Ojwang, ilikuja na kiasi kiasi vibes za mtu wangu Jacob Banks. Ulicheki?
Yeah.
Yeah, even like just yeah, alafu just holding the mic like I came here to sing, like a lot of other ish.
Au ka Marvin.
Hiyo ni yako, but nimebring your energy, but it also shows you how like wase kujiamini pia usaidia, because vile mujuaga Okto, for you to be able to convince this dude to even listen to your demo, it takes a certain level of guts and pia kujiamini. Yeah. But now yeye na Okto, they did their song together first, si ndio? Ndio sasa baadaye Okto akamwachia, akabaki ameperform, akabaki yeah.
Yeah. Yeah, akamwachia ashine. Ilinibamba vile iliingia tu kwa stage. I'm the only fisherman in Nairobi.
Oh, hii raia ilisema hivyo.
Yeah.
Yeah, the only fisherman in Nairobi.
Oh. Yeah.
Oh, hiyo ni nini?
Yeah, man.
Nilisahau hiyo nini. Wow. But hapo watu wanafaa kujua kucheki tu vile na dumkono hivo. Ah, that's, I'd say this is where now it became a party. Like before ilikuwa like just people were hanging out, now it became a party because after hapa sasa now stika Ian uliweza kupata shots zozote za crowd, which will be good to see, but still, yeah, this is where now people really started whatever.
Yeah. Yeah, I think I got, yeah.
And I think this is where now Octo decided now it's he had to also now just bring his
Hapo ndio hiyo crowd, yeah.
Tunacheki vile watu wanaenda jo. So yeah, ilikuwa poa sana to see.
Is this somewhere? Yeah, the dude with heavy stuff hapo. I don't know.
Yeah, I don't know, but at least the camera guy was somewhere. He's wearing a shirt and a beach shirt and
Yeah.
Thank
Looking for guests
so
you, Ian. Thank you, thank you, thank
more.
yeah, hiyo ni time nilipatana na nani anaitwa Isaboke.
Oh.
you.
Yeah.
Is that kuna I got some.
Thank you for highlighting some of them goodies.
Okay.
Yeah. Oh, that so ilikuwa nini. So at this point now it was a party ain't a party. And all this time I was looking at the other dude, I was like, "Hey, Njoro wa Uber, do I need to tell this dude that, like my mother-in-law likes his shit?" Najua. And then I'm wondering, like, this dude, like, he's not never this short.
It's never that short, yeah.
Like, what's happening here? Like, yeah, inakuonyesha vile kufananisha watu waga funny, 'cause kwa time hufananisha watu ile kwa mtu mwingine wafanani.
Same things I was telling Ian. Remember, like when Mumbi came to approach me, and I didn't want to say her name because I wasn't sure if it
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
was Mumbi or Mayonde. Hao wawili mi waga na
Ah,
Oh.
confused.
Yeah.
okay.
Mumbi ni mgani?
There's some
Ile time kwa tuna dishi, kuna dem fulani alikam
Yeah. Oh. Yeah.
after nani, after Anyiko.
Yeah.
yeah.
Oh.
The chick who came afterwards. Her name is Mumbi.
Oh, okay.
She also sings. Now waga mi na waga na confuse hao wawili. I don't know why.
Oh. Yeah.
Oh.
'Cause this, I think, kuconfuse Mayonde ni hard 'cause like back in the days tulikuwa tuna hang out na Just a Band so much.
Yeah. Nambivi, yeah.
Alafu Mayonde wagamanzia Mbithi wa Just a Band, so
Yeah.
Okay.
through that now we could be able to nini, unajua ukishazoea kuona mtu, but mtu ajozoea kucheki ndio inakamigi na kwa hiyo nini,
Yeah.
Okay.
so
Ama is the other way around, Mumbini amekuconfuse.
No, the thing is, it's the names, because I know that they're different.
Yeah.
But sa unaweza ita Mumbi Mayonde ama Mayonde Mumbi.
And then you spoil the moment.
For me.
Yeah,
Yeah, for
Yeah, oh,
okay.
me.
okay.
But kuwa differentiate najua.
Okay. Yeah.
Okay. Yeah, so hii time yote, as you can see, kamera ya Ian imeenda juu.
Yeah.
That's 'cause there's a dude hapo chini, unaona kichwa yake.
'Cause yeah.
Like, this dude just couldn't stop moving.
Like actually naweza taka kumuomba footage yake.
Like, it was ridiculous. Yeah.
Like what the fuck was, you know?
Yeah. I'd also want to see that. Like, he was moving too much. But it reaches a level where we are like, I did you just, 'cause I think hiyo ndio kitu moja unajua ukiwa na gear, pia you can decide to,
Rail your ass to the far end, alafu urudi kama umesukumwa, you know?
yeah.
Yeah.
Ukidecide we ukiwa na gear unaweza amua like every shot of yours,
So
Yeah.
the camera will just keep
yeah, so
Yeah.
moving and moving and moving.
that's Mumbi.
Oh, okay. Yeah, okay.
She was something, huh?
Yeah. She was ama she is.
She is.
She still is. Ama ni aje Zach?
Yeah, unless
She is.
yeah. Mnaanza zile zani lemonade was a popular drink and
And
Popular drink
it still is.
it still is.
still is.
Yeah? Okay, hiyo ndio nashindwa juu. So ni Mumbi K was a popular girl and she still is.
And she still is.
Oh, okay.
Okay.
So vile tumesema, like after hapa mnacheki even the smoke had to be released because now everything had changed.
No.
And I think sasa hapo sasa Octo alikuwa na introduce mse amwachie at least perform ngoma yake solo. Alafu yeah, na crowd I feel pia ni kama ilibaki imebambika nayo. So that was a good opportunity for the dude. Saizi na notice these were all sunglasses na vile kulikuwa dark by now, like
Lakini nacheki hizi sunglasses miuva, I think miuva sunglasses. Kuna watu waga na shades mazee.
Yeah.
As in, you can even wear them at night because there's a way they control light. Hii zangu za hapa streets za Ruabi.
Oh. Mm.
Va usiku you end up in a ditch.
Yeah.
Yeah.
But unajua, I think artists normally wear them so that, because eye contact inaweza kuthrow off.
Off kiasi.
Okay.
So that's why like most artists do that. Other artists close their eyes. Like if it's nini, like that dude Bob Marley always closed his eyes.
Okay.
Ukicheki Bob akiperform, 'cause kuna kuwaga na hiyo shit, like you want the lyrics to come to you. Now you are blind, then the lyrics come to you.
Okay.
Alafu nabaki umeperform hapo, 'cause you also Nike come on some rap shit, mwaga ile ya Redman, ile ya I forget my own shit.
Ile unapatia msee kwa crowd.
Yeah, anakukumbusha because you just need one word to trigger it back.
Yeah.
So unapatiana, anaisema, aona, oh shit, yeah. So let's continue from there.
Yeah.
Yeah, unabaki umenini. So yeah. Hey, but this dude was in the moment. Can you see there just making sad faces? And it's always about a woman.
He went deep kwa hii song.
Like, yeah.
I loved it because
Yeah, this was a song in English. Yeah.
ili bring pia ability yake ya kusing. Because hii ingine I think it was a bit of fast fast hivi, but this one was a more calm song.
Yeah.
Na yeah, inakuvuta now, unamcheki in another dimension of what he can do.
Yeah, alafu nacheki yeye ni kaa alikuwa amerehearse na band, 'cause unaona pia the band was with him hapo, although pia of course Lisa pia ilikuwa the same. So kulikuwa na hiyo. By this time, ile time saa mimi ukiniona place yote nilikuwa saa njaa ilikuwa inanitandika. I was there just wondering now.
Looking for milk cards.
Yeah, I was wondering when I'm going to use my hiyo milk card. Alafu of course I was still watching the battle between you and this other camera guy.
Mazee, by the apologies, mkiona tu footage inapanda juu ikirudi ni
Yeah, unajua the camera guy is down there.
yeah.
Yeah, huyo msee. But of course tuna respect his hustle. It's just that we want him to know other people also hustling.
Yeah. Yeah.
Like, be considerate of other people. Isikuwe just about you and your movements.
Yeah.
Like, I don't know, because at some point it was annoying. Like, you see hapo.
Ama invest in good gear.
Yeah.
I think he's doing a lot of work with the wrong equipment. So,
So you want him to have ile inaitwa ile kile kirig, akue huko.
Zile za za kumpropel huko juu.
Yeah, akue huko juu, then huku chini watu wengine wanaweza operate.
Yeah. Because hizo shots zake ni za kazi kama hiyo.
Isikuwe
Hizo aerial view. So yeah. I think that was
Yeah, 'cause that's nacheki, like, yeah, 'cause kitu moja ile anafaa kujua, like some shots just have to be from one position.
Yeah.
Yeah.
Especially if it's a musician anaimba. Mtu anataka kumwona akiimba.
Yeah.
Yeah.
So yeah, so usually like ukiangalia hata performances za majuu, wakiwa na cameras tatu, as he flip from here to here to here immediately, atampatia a few, at least maybe like a bar or two, a bar or two, a bar or two.
Si ile kumove move like Yeah. Yeah, zingine zitakuwa up close, zingine zikuwe but si itakuwa ati like every 2 seconds ni kumove move move, 'cause I think hapa sasa ni ile time alikuwa amechoka, 'cause mwana at least amekupatia few seconds,
Exactly, yeah. Second. Yeah.
Yeah.
'cause kuna time ile I think mkono maybe ilichoka, he went and chilled kidogo, then he came back on his wild shit. Like he was just like mpaka sisi ndo tunamtetea, tunasema
Yeah. Kuna part alikuwa kwa stage, utamcheki if you get there.
yeah.
That dude never stop, never settle.
Oh, at some point karibu he nearly stepped on that dude without shoes, eh?
You know.
I think let's say kuko nyuma aje yuko like, "Please don't step on my feet."
What the Yeah, man.
Unajua ile time wakirehearse, hawakurehearse with like some extra dude on stage.
Yeah.
So kulikuwa so it was nini, someone who I was surprised not to see was Blaze.
So,
Yeah, yeah.
'Cause hii Africa Elite, si Blaze yuko involved ama zi?
I don't know.
'Cause siku hizi Blaze pia anafanya ile Fanisi Africa, sindio?
Oh.
Yeah, anadu Fanisi Africa. So yeye ndiye aliorganize ile show ya Kalamoto.
Who else is performing at Afanisi Africa? Nimecheki amekuwa akinini vitu kadhaa.
Okay.
'Cause another thing that's happening ni zile mabeef za kipumbavu za Ukoo Flani Mau Mau bado zinaendelea.
Mm.
So I think like this past weekend there was some beef between, I think msee nani, that dude. I remember the dude who was always on my ass, crawling up my ass every 2 seconds, Jirongi.
Mm.
I think past weekend I think he was fighting with nani anaitwa Kama.
Yeah.
I know these are people in their 40s. Unajua at some point people have to realize that kuna nini, kuna, unajua, like at some point you have to realize you are an adult.
Mm. Who's telling us? Mm. Mm. Kuna mtu alikuwa anatuambia ati Kama is not allowed in Dandora or something like that.
So yeah.
Yeah, I don't know. Ati siku hizi Jirongi ndio like the mayor of Dandora.
What the fuck?
That's what I heard.
Nah, hiyo ni that's cloud.
I don't know how true it is, but
Dandora is big, as in people are living day to day lives huko.
yeah. So nani alikuwa anatuambia?
Yeah, I remember kitu kama hiyo, but najua sana now you have to look at this.
Yeah.
These are adults.
Mm.
Yeah.
Like there are things I understand if you do them in your 20s.
Mm.
As an adult you have to know everything that you do can land you in jail. Jail, najua hivyo.
Mm. Mm.
Like mkiwa 15, 20, you can do all this kid bullshit, whatever, whatever.
Mm.
Then you become adults, and then when you become adults it comes with consequences.
Mm.
Don't let hip hop fool you that ati sasa ati unajua ati we ni mtoi.
Mm.
We si mtoi, we ni msee, we ni msee mbigi.
Mm.
So kuna hizo nini that it's actually sad to see and hear that wasee wameletana juu mpaka wanaambiana usitokee hapa, Nairobi si yako.
Yeah. Hey, Nairobi si yako. Niko like
Ile nani ya Nairobi si ya mama yako, najua.
shida kubwa ya Dandora si kama ni dump site, so
Mm.
Yeah.
yeah.
So kulikuwa na that bullshit that I had that wasee wamekosana, wasee wameambiana usitokee hapa. Alafu now in the process I think one dude threatened someone's child. Are you seeing?
The fuck?
This is what I'm telling you, jail sentence. Like you can see someone is looking to go to jail and they're thinking we are kids, ama sijui zile za Jay-Z.
Mm. Mm.
Ati and another thing, we don't call the police. Another thing, we police ourselves.
It's ourselves.
Mm.
No, we don't police ourselves.
Mm.
Yeah, at some point we have to be adults, and as adults we can't have hiyo upumbavu ya ati sasa utakuja hapa kuthreaten watoto wa watu.
Eish.
It's yeah.
Watoto, that's crossing the line.
Ah,
Hiyo ni kucross line ingine jo.
Yeah. Yeah, so kulikuwa na hiyo some forgettable performances. Ilikuwa these two dudes, those dudes were forgettable.
Mm.
I don't know if you people remember anything
Nope.
I think they didn't perform.
there.
Did an acapella.
They was just given a shout out.
And did an acapella that I was like, what the fuck is this?
Yeah.
But
They weren't ready. I think they didn't think they were going to be called on stage.
Yeah, because after that Costa Ojwang shit, like the energy was so high that awali kama wakaipunguza.
So,
And of course nzapata maybe umse alisema ama alikuwa ametoka place ingine. I don't know what, I think he gave a reason why. There's something that Octo said, but although I'd seen them much earlier, like msote ameona the shots.
Yeah.
So when Octo was saying that, I don't know, maybe siku za rehearsals they were not ready. Mi sasa hapo ndio nilikuwa nafikiria Banco Twitch ilikuwa ina happen, but
Yeah, I think it looks like it.
because now you can see even the lights are telling you it's a party.
Mm.
The dude of the lights was going wild, yani mpaka ni kama hii video kabla tuanze ilikuwa tunafaa kuambia watu ile ya US na kwa ile flashing lights.
Ya BBC.
Flashing lights. Ama you can just indicate hapo mbele.
Yeah, because normally uaffect watoi, unajuaga hivyo?
Mm.
Si watoi pekee.
Like newborns.
Na watu wako na nini?
Epilepsy.
But nasema like now you with your newborn,
Mm. Mm.
Yeah.
you're not supposed to watch this.
Mm.
Oh, yeah. Oh, right. Okay.
Alafu now adults with akina epilepsy,
Epilepsy.
Okay.
Yeah.
Oh, oh.
yes. But now you with your so inamaanisha if you have epilepsy huwezi enda a techno show, because anajua techno lazima hizo
Mm.
Yeah.
lights, they have to,
Yeah, flicker.
Mm.
yeah, they have to flicker, man. Yeah.
Bro anakuanga na nini? Na hiyo epilepsy.
Mm.
Na he's open about it. So anything yenye inaweza cause Hiyo stuff na kuanga rada yake sana.
Yeah. Oh, hata oh, ni Brombigi.
'Cause yeah.
No, see, I didn't know that. I didn't know that.
And like everywhere he is, everything is doing, niko tu somehow niko rada 'cause ikimuattack is yeah, can injure himself, he can get injured.
Yeah. Yeah. Yeah, it's some shit. Oh.
Yeah.
Because one of like my uncles alikuwa nayo, like bro wa mother mdogo. Oh, alikuwa naitwa Kodhek. So jangele Agwings Kodhek. So alikuwa anaitwa Kodhek.
Hamjai claim?
Yeah. So Kodhek used to have hiyo epilepsy. That was like the first time ile ninigi. Alafu sasa story ya Kodhek waga fucked up because now when he passed away, ile ujaka iliingia kabisa, because when he passed away there's a point where ile gari kuna transport body yake ili stop and he couldn't move.
Oh.
Alafu unajua sasa ile kitu happen ni inabidi mshuke gari.
The car had a shiza.
Yeah. Mkishuka gari, if it starts moving when you're out, iko like we ndio damu yake ijakubaliana na yeye.
Oh, shit. Haisikisani.
Yeah. So dere anaweza kuamulia jo. Yeah, dere anaweza kuamulia mwe like let me fuck up this thing nichome huu msee hivi.
Yeah.
Iko like, ah, yeye aliua huyo mtu. Oh, damu ya ule ilikataa kabisa. Gari ilikuwa itoki. Huyu mtu roho yake ni chafu kabisa. So hiyo ndio at least experience ya epilepsy ile najua. But I always felt like, yeah, apart from epilepsy, I also feel like he was bipolar. Huo nini wetu. Like he ama not bipolar, inaweza kuwa sema nini? Hii ingine itakuwa nini? He was autistic. Yeah, he was nini and autistic. Yeah. 'Cause kuna kuwaga na ile story ya autism where nakuwaga, I think budao alimget akiwa over 60. Yeah, like much, much later in life. Yeah, like even the gap, I think the gap between him and the other nini was significant. Yeah, so kuna kuwaga na hizo cases za autism based on age ya the father. Yeah, so him, his autism, he used to have this anger whatevers that was so bad that if you're around him and you pissed him off, he could have. Alafu he was a huge dude. Unajua zile like, yeah, like angekuwa States, angekuwa mtu wa American football. Yeah, 'cause unajua rugby na notice you need to be fit and you need to be small. Unajua usha American football unaweza kuwa tu umekula sembe, we kazi yako tu ni kusimama mbele na msee.
Just from a taco joint to the pitch. Yeah.
Yeah. So kulikuwa na hiyo, yeah. But hiyo ni vile tunaambia say by the time this was happening, man, it was wild. Yeah. Especially nakumbuka ile time sasa Okto akiperform No Money. Oh, that time it was like the party was, yeah, at its best.
Oh.
Nakumbuka ile design ya No Money, we ni mtiaji, No Money.
Yeah.
No money.
Yeah.
Yeah. Oh, no money.
You remember that, eh?
Yeah.
Yeah.
I think Kapa is having an acknowledge umse wa guitar.
Yeah, yeah, these guys were going on some, yeah, going on some rock shit, yani.
Manze.
Yeah, like it was a very what, yeah, an electric performance, eh?
Yeah. Electric. Yeah, man. Yeah.
Oh, unajua ukiwa hapo mtu anotisigi saizi ndo na notice like damn, hii ni kitu huwezi ona karibu na mtoi na huwezi pia watch karibu na mtu iko epileptic. Yeah, 'cause hizo lights zilikuwa mingi.
Hizo ndio vitu yani ningependa hiyo siku ningependa kaa bro wangu angekuwa around. Amependa hizi nini electric guitar waga imembamba mbaya.
Yeah. Oh.
Saizi anajifunza kuplay guitar peke yake.
Oh. Yeah.
So hizo na mbamba mbaya.
Yeah. Oh, anajifunza akiwa how old is he right?
No, he's like he's in his 30s.
Yeah.
But
Oh, okay. Mi mjunior ushinda akiniambia she can play the guitar and I've never need it. 'Cause hizo performance zao, yeah, wako yuko music club.
what do you?
Yeah, but performance zao like unajua they never call us like unajua fuck Twitter like watoto wenyu wanakuja kucheza kujeni muone. Alafu you see if your kid can nini.
Should try and maybe buy one.
Yeah. So nakumbuka nilikuwa nimekabaia ka ukulele and then she decided to ukulele it like hey.
Yeah. Yeah. Yeah, that time bado alikuwa myoung.
Yeah, alikuwa young.
Yeah. Yeah, hapo alikuwa ile ilikuwa tu ni nini ya one day iko sawa, the next day ay.
Yeah.
Sahii najua anaweza itunza.
Yeah. I think hapa ni hiyo time ya no money. Yeah, that the energy was crazy.
Even the cameraman amerudi na energy yako kwa stage.
Yeah.
Yeah. Oh, that's the time you're saying he was on stage, eh?
Yeah.
Oh, he's a An interesting dude. Like he's zile za like you don't want to knock someone's hustle, but damn man, like just relax kidogo.
Yeah. Yeah.
Because I can see like the photographer there with his flash. Kuna wale wase they were so subtle, they were not all over.
Mm.
Mm.
Kawo msee saizi ndio namuona huo photographer.
Mm. Mm.
But this dude was like, you could see him more than the performer.
Yeah, I think huu ni photographer ule wa Capital.
Like ukimwachia.
Mm.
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 Oh.
Mm.
Oh, okay. Capital lao ndio alipost ile tisho ya Kajitombe, alafu raya zina enjoy ati they don't know what it means, that's why they posted.
Yeah.
Sijui alikuwa ameipost.
Ah, yeah.
'Cause kitu funny ni vile I think our African Elite PR walituma photos, 'cause mi walinitumia hiyo link ya photos.
Mm.
Mm.
I was nowhere to be seen. That Kajitombe thing was nikawa aliamua jo hii haifai kuonekana. They knew what they were nini. Chiki vile energy hapo hiyo time ilikuwa jo.
Mm.
Mm.
So ni Nyakundi wa Click Click Bang wase wamjui.
Yeah.
Mm.
Yeah, at this time this was a party now. Like alafu ile gang gang.
Yeah, gang gang ilikuwa hapo mbaya sana.
Yeah.
I think hata kuna wali, nani Ian alinicatch
Yeah.
Yeah.
off guard nikiwa gang gang.
Okay.
Oh.
Mm.
Yeah, so this was get the energy here now you can say was the ish bana. But I don't want to know if this dude, how is he keeping this nini? Raya jo enda kitambi jo. Because you are nani mu understand naitwa Kali, because Kali tunamuonaga kwa gym.
Mazee. Mm.
Sijaona hii ninja kwa gym.
Mm.
Mazee.
You notice?
But kuna raya zinakuwaga hivyo.
Ni ninja iparagi kitambi.
Eh,
Mm. Like kudisha na chafua mbaya.
eh.
Yeah.
Mm.
Because mi kitu funny ni life yangu yote sijai kuwa na tumbo flat.
Mm.
Mm.
I've always had a kitambi. Small,
Mm.
Mm.
but it's always been there. But mi sikumbuki any time nishaitoa shati hata nikiwa in my 20s
Mm.
Mm.
and I was like, I need to take a photo. I always had like a
Oh,
yeah. Ushaikuwa hiyo design? Yeah, raya.
ki flat hivyo.
Yeah.
Saa yangu unfortunately singechukua photo. Juu yangu ilikuwa inakaa njaa.
Yeah. Yeah.
As in ile mpaka mother alikuwa anazushaga na mimi.
Eyes are sunken.
Yeah.
Mother alikuwa anazushaga na mimi mbaya. Like, what's wrong with you?
Kakule. Yeah.
Kuna time unacheki mpaka zingine nilikuwa naangalia, kuna time nilianza kujijudge mimi mwenyewe. Unacheki hapa hivi.
Oh.
Collarbones.
Zimeingia ndani hivi huko kabisa. So unajiangalia kwa kioo unakaa msee alikuwa war.
Thug rock.
Alikuwa unajua wale wase walikuwa World War 1 wameshuka huko sijui
Yeah.
Child, ulikuwa unakaa child soldier.
Japan, wamekosa food for like a whole month. Nilikuwa nakaa hivyo. Tumbo imeisha.
Yeah.
Mpaka kubreathe una breathe.
Actually
Una breathe pole pole juu ukiridi sana unasikia ni kama utaumia.
ulikuwa unakaa child soldier. Wenye upiga kwa picha na kimissile.
Yes.
Ako na shot pekee.
Yeah, so kuna time nilikuwaga hivyo. But I think
Oh.
I think ni hapa na
with time.
Yeah, inakuona je. Gang gang, eh?
Gang gang.
Hii time energy ilikuwa ime, the energy was there. But I think there were still dudes who were capturing the moment. They were not in the moment.
Yeah. Chill.
Because of course tuko tunaambiwa tuandike hashtag HennessyKE.
Mm.
Unakumbuka?
Yeah. Mm.
Yeah, I think I wrote twice and then I
Which ambia time naweza jitetea.
unajua Twitter waga ujinga ile.
Yani uona akona hiyo kitu inaitwa kama simu sasa siwezi.
Wako na simu.
Mm.
Also.
Actually, we're doing them more than a hashtag.
Yeah, this is more than a hashtag.
We need some merchandises from
Sindio jo.
the Henny world.
Sindio.
Mm.
Considering you're here capturing the Henny Don.
Mm. The Henny Don mwenyewe.
Ila yoga imeown hiyo nini? Yoga imeown hiyo whatever.
Henny Don.
Sindio muchekaga sana like niliwaambia niko like one of those groups where I feel like in life at some point you have to know you're a player hater.
Mm.
You have to realize.
Mm. Mm.
So I remember like the first time vile Okto alipataga hii endorsement ya Hennessy, I think aliandika kitu kama hashtag finest whiskey or something.
Mm. Mm.
And this dude just went, he doesn't even know it's a cognac.
Mm.
Like, he's gotten paid, motherfucker.
Ngele.
You know.
And you're there with your knowledge.
And you've not gotten paid. Like, player hating, like, don't be that dude. Don't be that guy. Because at some level when he hater, mtu amelipwa na watu wamemlipa hawalii, wewe ndio
Mm. Mm. Mm.
Wewe ndio unalia.
unalia.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, because niko sure hata vile wakikaa mkumwambia atamwambia, hey, buda yenye hii si whiskey, hii ni
Mm.
It's a con, yeah.
cognac. The difference ni one, wana.
Mm.
What's the difference?
I don't know what the difference is, but niko nataka kuongezea hapo ile design ya
I don't know.
Brand za majuu si kaa za hapa Kenya. Hapa Kenya tuseme ukimistake kitu, let's say you're supposed to say something about Safaricom
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
and then end up mentioning Airtel, it becomes like a whole big deal.
Yeah.
Yeah.
Huko kwao waga tu ni they know, like whoever likes this shit
Mm.
Yeah.
Mm.
knows the difference.
Okay.
So if there's a mistake,
Yeah, yeah.
Mm.
it's just correcting that mistake and you keep it pushing.
Mm. Okay.
Yeah, yeah.
Actually,
Huku mazee ukichanganyisha brands mbili unaweza futwa hata job.
ni hivyo suicide. Okay.
Yet they forgot the reason why they got you there in the first place. Maybe hata ukunywangi hizo vitu.
Yeah, yeah.
Ile cognac I know about ni konyagi, so
Yeah, sikonyagi yake.
Yeah, TZ.
yeah, I just know
Ni gani ya TZ, eh?
Yeah, okay,
Yeah.
it's full of, wanasemanga ni spirit, but I think it's just full of spirits.
TZ. That shit is ile ni chang'aa. Ile kitu ni chang'aa ile.
Ni chang'aa tu.
Ah, ile kitu ni chang'aa.
Yeah.
Oh, package it.
Unaweza dead. Yeah.
Alafu iko na kamse malnutrition, sijui kama ni zako kitambo.
Alafu hiyo chupa. Hiyo chupa haijai change from hizo time.
Yeah.
It's the same design. Hiyo imeenda hivi nikaa same design, flat, and then iko na kakatumbo.
Somehow na heni, but yeah, kanini, but yeah, it's a konyagi, so it's
No, oh, yeah, 'cause
But huyu msee ana represent ya heni vibaya. Si unacheki hata wale wasiofanya reaction videos wakireact to the cypher,
Yeah.
Yeah, yeah.
walikuwa wamebambika mbaya. Yeah, I don't know what he's saying, but he got swag.
Oh.
Yo, he got swag. I don't know what he's saying.
Yeah.
Yeah, same, but he got swag,
Yeah. What's his name? Octopizzo? I don't know how to say it.
Yeah.
Yeah, oh.
Forgive me for that, but sijui nini nini walikuwa wanabambika.
Yeah.
Yeah, hiyo saifa ilikuwa kali.
So ilikuwa kali.
Of course, talking of brands, I think sijui kama mlisikiaga Mato akitupatia story ya now where the brands really matter.
Mm-hmm.
Amstel versus Heineken.
Uh-uh.
Ulikuwa raia akitupatia hiyo story?
Wewe ndio nilisikia, okay, but sikukuwa.
Yeah, ati Mato wa Ghetto Radio, the white boy.
Mato, bro.
Yeah. So alikuwa anasema vile now in Amsterdam ama in Netherlands, hiyo beef waga so, because they are both Dutch brands. The beef is so bad that ni kama a team that you support. So if you start working at Amstel, you can never work for Heineken. Ukianza kuwork for Heineken, haufai kuever work for.
Also.
Yeah, so kuna raya zinaichukuaga hivyo like ni personal.
Hivyo,
Alafu atuende kwa bar uitishe hii na hii. Hai. Kuna raya hata inaweza kama ati from nowhere ikupunch tu. Like you have to choose one.
Yeah.
Either we ni mtu wa Heineken ama we ni mtu wa, yeah.
Oh.
So inakuwaga.
Same thing used to happen to rappers with the Nike and Adidas.
Yeah.
Mm-hmm. Yeah.
And then it got to a point like, nigga,
Yeah.
Mm.
naweza vaa Nike na nivaa Adidas, fuck you.
Yeah, looked.
Oh, kuna watu walikuwa wanazusha ukizimix, eh?
Kuna watu walikuwa ukizimix ilikuwa ni shida yani.
Mm.
Yeah, 'cause
Si ni kama ile event tulikuwa tumeenda na nani anaitwa na ya MTV.
Yeah.
Nani was the host, eh? Wycliffe.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Yeah, Mamas.
Mamas.
Na hiyo time yote, by the time wana perform na Akon, hakuwa amemention Zayn wenye walikuwaga partners na Mamas.
Yo, yeah, tell. Yeah. Yeah.
So ni ile alienda, "Oh shit, I forgot to mention my sponsors."
Yeah. Yeah, nakumbuka hiyo time, yeah.
Sinaona sahi, if you are Kenya na Zayn amekulipa and then you swear before mentioning Zayn, that would be like some shit.
Yeah, watakuletea.
So just hiyo kitambo nilikuwa like, "Fuck, you can swear then just say, just mention them," because you sema, "Oh shit," and it was okay because
Yeah, 'cause hapa sasa ni zile za we don't want nini to be associated with that. Nacheki, yeah, like with cursing and all that. Like Kenya tunakuaga tu country moja ya ajabu sana.
Yeah.
Yeah, 'cause tunafaa ku get ni the stick out of us. Like things have changed. People curse, and just 'cause people curse doesn't mean they are not blah blah blah. Alafu kwanza ukiangalia hata hizi raya za Mugithi, hizi za kina, sikuna time ile raya niliona ilikuwa invited kwa nini event.
Yeah.
Ile time Safaricom walikuwa na duigi nini. Kwa kuna time Safaricom walikuwa na hizi events zilikuwa zina kuwa televised.
Live.
Yeah. So like hata nishaibonga juu ya the fact that I was an MC in one of them. So there's a time nani Mike Rowe ametokea. Hai. Alianza, da, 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 da. I think they cut to a commercial break. Because that dude, unajua, he goes wild.
Yeah. Yeah.
But I think even
He represents sex kwa ngoma yake.
Ni story tu za ngono.
Yeah. But saa kuna ile even for that I think maybe ilikata alafu wakakamba, 'cause by the time he was performing was kama 12, watu huyo anafaa kuwa shalala. And if your kid is still awake, yeah, it's bad parenting.
Bad parenting.
Ama at least make sure your kid whatever there. So nakumbuka hii, yeah?
Yeah, nakumbuka hii I don't know if it was rehearsed, but I part iliingiana.
Yeah, but I think every time watch Octo akiperform na band, this dude is always there.
Ah, this msahau jina yake.
Awo msee. Na Kaskorong pia alikuwaga kwa band ya hiyo akina Churchill Live, Churchill Show. Was also used to have like a band.
Ah, okay.
So there's always that thing of live shows having bands. See, now our guy had relaxed, now he was back.
Now he's back.
Yeah, at least he'd regained his energy.
Fresh heels.
Now he was ready to move again.
Yeah.
I take it like, yeah, never stop, never settle.
Never settle. Unajua aliona ni attack, tunasumbuana huku chini. Kamwa niende place siwezi mtoa kwa shot.
And to stage. Yeah. So hapa ni pale sa performance ilikuwa inaisha. Oh, okay. Yeah. So this was the event. So vile performance iliisha, I don't know what they talked about. I think maybe they talked about how long they've known each other. Halafu pia I think kuna vile nini, alafu ira imetoka radio, sindio?
Yeah.
Yeah.
Imetoka?
Your nation.
Sindio?
Ah.
Imetoka radio, if I'm not wrong.
I don't know.
I think so I don't know if he was kama alininiwa. Oh, tisho yake ilikuwa Shabarangs. Okay. Shaba.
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 Yeah, ametoka radio. So I don't know if he was, because Nation Media Group, that radio department has always been confused. And I don't know what they can do about it, because I don't know if Kenya, if people are ready for talk radio. Because like if you can get, but it is more of talk radio than anything. Spice, huh?
Do I even listen? I don't know. I don't
Because Spice mwanaga all these clips online and they're normally long.
know.
Oh.
Spice hata nini, like one of the clips out tumia kujiadvertise.
Oh, zile za ule msee huwaga na nini? What's his name? Eric some.
Eric Latif.
Oh, yeah. Maybe them they talk, yeah.
Sasa mjaija msee wetu yuko hapo Mobek. Mobek yeye hutumika kwa nini ya Spice wakijiadvertise online.
Yeah.
There's like a clip they use of his
Oh.
Oh.
the time he was here. So ile like if you go abroad and it does not change you.
Ye zile zake.
Yeah, hizi raya za Kenya huenda it does not change them. They don't care.
I don't care.
I don't think these dudes are seated somewhere. They are like, ati, oh, we need to change the country for better. They don't care. So umechekile majuzi, Ian, sikia Gachagua akisema watu waku vote wangoja development Kajito. Yeah, that dude was like, yeah, he said that like Sunday Wasawe anamuuliza like, are we still supposed to pay taxes?
That's funny. Yeah.
Yeah.
If you don't, if you're not expecting developments, and then just live your lives. Hiyo ni Rogue Nation.
Yeah.
Yeah. Like hawezi ambia watu like lipa tax, lakini ukitaka development jo kupiga kura enda ungoje pale. And I think this ndo mablunder ile raya haikuwa isema vitu za kijinga hivyo time yake Uhuru. You know that he was always like, if you voted for me or you didn't vote for me, I am still your president.
Yeah.
But hapa imekuwa zile level zaka ka hukunipigia kura. Yeah. But as long as events kama hizi bado zinaendelea, si hatujali jo story ya kura. I think tushatoka. So hapa
Ndio hiyo, huyo ni mwenye nimepanika nikamchukua huku down, ni bro ya nani, ya Octo. Na yeye ndio nimemdesign.
Oh, huyo sasa ndio bro yake.
Yeah.
Me, I thought it's the other dude was in a suit. Oh, it was not him.
Yeah.
Okay. Azizi.
Maybe, I don't know.
Yeah, I don't know also. Yeah, so kuna hiyo. Yeah. Na so ile time kuna uliza juu ya the Henny girls, I felt like the Henny girls, they will also have to represent the thick girls. I could feel like all the Henny girls were slim.
They were too.
Slim body girl.
Yeah.
It needs to be one ule like rasa ina struggle kufit kwa hiyo dress, like she has to keep pulling it down.
Yeah.
Yeah, 'cause unajua kuna different tastes and different whatever. You have to represent
Yeah,
Okay.
at least for watu.
mi age tu ndio ilikuwa inanilemea kiasi.
Ongea na Ruby.
Yeah. Hey, yeah, ile nini, because hapo sijui ka Ruby mwenyewe ni part of Africa Elite, but because one thing I know is when they asked who should be invited, yeye ndiye alisema IkoNini has to be invited.
Kwa next event. Okay. Yeah. Okay.
So yeye ndiye alifanya tukanini hivo, but sijui kama Hii like this specific event, like how much was.
Nice.
I know it's an inaitwa Africa Elite PR.
Mm. Mm.
There were those, hao ndio watu wa nini. Yeah.
Mm.
Alafu mlicheki nani, Mark Masai alipata job ya PR.
Yeah.
Mhm.
Yeah, but the good thing is he's still doing the podcast. Hajaiacha.
Yeah. Mm.
Oh.
Mm.
I think this time he knows like, yeah, one employer can take you to the land of Kajitombe so fast, yani. So that's good to see.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema earlier na nikasahau.
Yeah. Hapo sasa ulikuwa na toast.
Oh, it was a toast.
Mm.
Yeah.
So this type of performances in TZ ziko very popular to the point where like wageni wakikam kutoka TZ wakama hapa wakwambia wanataka kwenda place kudishi, this is the first thing they will ask you.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Oh.
Kuna live band? If there's no live band, hawaendi.
Mm, mm. Mm.
Mm.
So nakumbuka the last time akina sis walikam hivi na group yao, nikawatafutia place ya kwenda, walikuwa wanataka place ya nyama choma, but nini ilikuwa inaitwaje, nini ya kwanza ilikuwa ni kuna live band.
Oh. Mm.
Kuna live band, yeah.
Mm.
So ni tafuta all over the place, from Carnivores sijui to where. I was calling people, I was asking akina Calvin, akina Jimani, where do I go?
Mm.
Ndio wakani direct place fulani hapo Kilimani.
Mm, mm.
Hiyo place nilikuwa nakwambia ukiingia unapata imeandikwa hapo "No firearms beyond this place", yeah.
Mm, mm.
Mm.
Oh, okay.
So tukaenda huko hivo, the food was trash,
Mm.
Mm.
but kulikuwa kuna live band na hawaku complain. Like
Mm.
Mm.
mi ningekuwa hapo nazusha, 'cause them kitu iliwapeleka hapo ni live band,
Yeah.
Mm, mm.
but that food was trash and it was expensive.
Mm.
Mm, mm. Hapo tuna exchange numbers na Mr. Nyakundi. Mi nilikuwa na namba yake, yeye ndio alikuwa na namba yangu.
Mm. Mm.
'Cause kuna time I think after Click Click Bang I was trying to get him kuja tubonge juu ya film and what and what.
Okay.
Yeah, so that was the event, jo. So tuna hope imewa nice, ndio.
Mm. Yeah.
Alafu hiyo ilikuwa like a Patreon exclusive.
Yeah.
Eventually it end up on the main channel, 'cause tulikuwa, mi siwezi danganya watu, kuna vitu nimekuwa surprise zile watu wamefurahia, kama hiyo session ya kuchill na anaitwa nani yule msee, Vince on the Beat. I didn't think dudes would love that.
Mm.
That's why niliona kuna msee, I think anaitwa Arnold Wafula, alikuwa jo tunangoja hiyo video ya Octo.
Mm.
So that's why we had to
Oh, okay.
Oh, yeah.
do that. So to the Patreons, asanteni.
Mm.
We'll continue trying to give you like as much exclusive. Mtakuwa mkiona kwanza ndio raya za kawaida zinaona baadaye.
Za kawaida baadaye.
Yeah.
But pia tuna appreciate kila mtu ule ana watch the channel.
Mm.
But vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Mm.
Joku, I think niko na go through comments, kuna msee wa Missouri alikuwa anasema like nimewa discover like last week.
Mm.
Watu jo, especially wasoko US jo.
Yeah.
Mm.
Tell a friend to tell a friend jo.
Tell a friend.
Najua 100 of you dudes is
Ka leo.
Mm.
1,000 dudes in here in Kenya.
Yeah. Ka kuna wase nimefikiria juu yao leo,
Yeah.
Mm.
wase watatu wakidiscover hii pod
Mm.
Mm.
watachizi. So nimekuwa nikiwatafuta,
Mm.
Yeah.
ni wase tulimaliza nao chuo,
Mm.
Oh.
wako na wote ni Wakisii.
Yeah.
This is it.
Yeah.
Tulimaliza nao chuo.
Mm.
So mmoja ndio mi nilikuwa nikiongeaga naye, I
Mm.
Mm.
think around 2000 and I think 21 22 hapo tulikuwa tunaongea naye Instagram.
Yeah.
Mm.
Yuko into like classic cars and stuff like that.
Mhm.
But sasa leo ndo nikakumbuka, si nimuulize mahali wale wengine wako, 'cause hao wengine wawili walikuwa like my best friends.
Oh, okay.
Huyu
Mm.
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 alikuwa mtoi wa principal chuo, so kuna vile hatukuwa tuna gel naye sana.
Mm.
Yeah.
After school ndio tukakuwa mabest, but chuo, but chuo alikuwa mall.
Mm. He was a mole back then.
Yeah. Yes. Sort of do to snitch.
Yeah,
Yeah.
Yeah, you be leaking something.
exactly.
Yeah.
But these other two guys ndio nawatafuta.
Yeah.
Akinipatia contact za wase,
Yeah.
Mm.
atabambika mbaya, 'cause wao najua the last time Chris was in Kenya
Mm.
Mm.
was maybe 20 what 17 16 huko.
Mm.
Oh, okay.
Mwingine alikuwa Andrew sidhani hata kaa ashawahi come Kenya.
Mm.
Mm, mm.
Mwingine ni Mkamba aitwa Mwendo.
Mm.
Yeah.
Mwendo naye mara ya mwisho akikam tuli have a blast na yeye tukitembea Nairobi, kwa sababu anabambika na stori za Nairobi yani, alafu akaenda
Mm.
Yeah.
hajarudi.
Mm.
So wakidiscover hii pod
Oh.
Yes, yes.
Yeah.
alafu wasikie stori zile si uchafu, wanaweza.
Yeah. Yeah,
So nataka
Si ndio
yeah.
kuwatafuta
nasema jo, like watu to spread jo tafadhali, at
Mm. Mm.
tu spread huko hivyo yani.
least usikue huko kwa WhatsApp group iko.
Mm. Mm. Watu wa Missouri wajua tuishi vizuri.
Yeah, jo. 'Cause unapata msee iko kwa WhatsApp group ya maybe diaspora, kuna raya kaa like so mbili na by accident haujairusha iko nini, ukasema, ah, sorry, sorry, it was
Mm.
Yeah.
just
Oh, say, oh God.
Yeah.
Yeah.
yeah. Na kaa una need ati ka clip ka maybe ka reel fulani mwana Instagram na unaihitaji to spread it huko by accident, unatuambia jo, tunakurushia.
Yeah.
Tunataka hiyo crowd ibaki ime increase. Saizi tuko on the journey to 40,000 ikikam to YouTube.
Yeah.
Alafu tuchekiaje jo kutendaje. So vile tumesema tumeshukuru. So spread the word. Kama we ni Patreon tafadhali, vile ulikuwa umecommit usituhepe, na ukituhepa tuandikie note tuambie nimehepa sababu ya 1 2 3, si ndio?
Yeah, and then tunaweza correct.
Yeah.
Yeah, ndio tubaki tumecorrect. Yeah. So tukimalizia this special tukisema Iko Nini.
Iko nene.
Eko nene.